العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت لنا راحة من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, jana tulikuwa tukielezea aya ya ndugu za Yusuf walikuwa wakisema kuhusu namna gani wao wapata shida kwa baba yao, na sababu ya shida ile ni kuwa baba ampenda Yusuf kushinda wao. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah inna abana la fi dhalalin mubin. Tukafika kwamba kuelezea mapenzi yako aina mbili. Kuna mapenzi yanayokuja atifia, kuna mapenzi yanakuja aklia. Na tukasema mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asili yake ni huja ni mapenzi ya aklia. Ukaangalia, mimi kama si mtume singekuwa Muislamu, kama si nani singekuwa si mtume, kama si nini kama si mtume singekuwa na imani, kama si mtume singekuwa sina kadhaa, kama si mtume. Yani ukiangalia yale aliyokuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa huna budi umpende mapenzi ya aklia. Mapenzi ya atifia ni yale yanayokuja yenyewe tu by nature, au kwa automatic, hakuna lolote, basi tu wewe wajihisi khalas, wapenda tu. Lakini sasa huja haya mapenzi ya aklia saa ingine yakazidi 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 mpaka yakafika hadi sasa yakawa ni atifia, ikawa wewe hakuna. Ni kama ule Thumama aliyomwambia Mtume swalla sallam, wallahi mimi ilikuwa hakuna uso ni uchukiao duniani kama uso wako, ilikuwa hakuna mji ni uchukiao kama mji wako, lakini sasa sina uso ni upendao kama uso wako, sina mji ni upendao kama mji wako. Angalia, yalianza aklia, lakini yakafika kwenye nini? Atifia. Na ndipo pale sasa wewe jambo lolote ukitaka kulifanya, kwanza angalia Mtume yuwasema nini, Mtume ametaka nini, Mtume ameamrisha nini. Ikiwa Mtume amelikataza, hata ukaambiwa na nani, la. Fudhala sahaba huyu alikuwa na mwanamke apendana naye Maka kabla ya kugura, wapendana nyankurete, na alikuwa karibia kuoana, lakini huyu akasilimu, yule hakusilimu. Akamwambia si tuoane hivyo hivyo, lakum dinukum, we shika dini yako na mimi shika dini yangu, lakini mi mumeo wewe mke wangu. Akamwambia haiwezekani, haiwezekani, we wapinga waungu zangu na mimi huwakataa waungu wako, we humtaki mguu wangu na mimi siwataki waungu zako, tutaketie mimi na wewe tutaishi vipi? Yule mwanamke huufa na huyu sahaba.
Wakati alipokuja kwenye Fathi Maka akaiona ile, akamwona ule mwanamke. Sasa wajua wewe, malhubu illa lilhabibi alawwal wala asha man an hubbihi tahawwal. Kile ukipenda cha mwanzo kile huwa kina athari mbaya katika moyo. Kile ulokipenda mara kwanza, mpenzi wa kwanza hatari. Siku ukimwona wewe, hata kama uende maneno wake wanne lazima upige chabu. Mwanamke ule kama namjua alikuwa rafiki yake mamangu. Wewe rafiki yake mamake mamako. Sasa huyu bwana akamuona ule mwanamke, ule mwanamke naye akamuona akamwita, fulani, hey. Sasa vipi? Mwambia alhamdulillah. Sasa leo utakuja kunywa chai kwangu? Mwambia haiwezekani. Ah, kwa nini bwana? Bana, nimekwambia wewe dini kando na mimi dini hujanitamani mimi. Akamwambia nakutamani sana, lakini ya aballahu wal Islam, Mungu akataa na Uislamu akataa. Angalia mtu apewa penalty, sema time imekwisha. Ya aballahu wal Islam. Haya ndiyo mahaba ya kumpenda kweli Mtume. Ya aballahu wal Islam, Uislamu hautaki, Mungu hataki na Uislamu hautaki, mimi siwezi kulikubali jambo kama hilo. Sasa yale mapenzi yakikua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya moyo na yakakita, ndo huwezi kufanya kitu. Na ndio Mtume akasemaje? La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu, matamanio yake tabaan lima jitu bi, yanafuata kile nitakacho mimi. Je, wewe wafuata kile atakacho Mtume? Matamanio yako yafuata, yatamani kile anachokitamani Mtume? Sasa wa nahnu usba inna abana, tukakoma katika kilma hicho, inna abana la fi dhalalin mubin. Inna abana, hakika baba yetu, la fi dhalalin mubin. Angalia dhalal, ukitoelewa lugha ya Kiarabu kisawasawa utakwenda kufasiri Qur'ani hatari hatari. Kilma cha dhalal ni hasa ukiona kwamba man yahdillahu fala mudhilla lah wa man yudlil fala. Wewe wajua kwamba kilongozwa na Mungu hakipotezwi na kiumbe, na kilopotezwa na Mungu hakiongozwi na kiumbe. Wajua dhalal ni kinyume cha uongofu. Kuongoka kinyume chake nini? Kupotea, si ndio? Mtu ameongoka na kinyume chake kama hakuongoka huwa amefanya nini? Amepotea. Sasa vijana wa Nabii Allah Yaqub wamwambia babako, inna abana, babetu, la fi dhalali mubin, uko kwenye kupotea. Ndio amepotea babao. Vijana wa Mtume humwambia Mtume, ikiwa Mtume amepotea alongoka nani? Lakini dhalal, kilma cha dhalal kina maana tofauti tofauti. Huja kwa maana ya kusahau. Dhalal huja kwa maana ya sahau, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea katika masala ya wanawake akasema, antadhilla fatudhakira ihdahumal ukhra, asahau. Wale wanawake maana yao kwamba hawafai kuwa mashahidi wawe wawili, lazima wawe watatu, kwamba mmoja aweza akasahau akakumbushwa na nini na mwingine kusahau. So Mwenyezi Mungu anasema fatudhakira ihdahuma al-ukhra, mwenzake akamkumbusha. Kadhalika dhalal huja kwa maana ya mapenzi, mtu kuwapenda, kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mtume, wawajadaka lalan, sio ulipotea. Mtume hajawahi kupotea. Yani Mwenyezi Mungu alimkuta kwa Mtume apenda, lakini ampenda nani? Mimi napenda, saa nyingine unaweza kuona mahaba, lakini na umpendaye humjui.
Lakini mimi nina mahaba, sijui nimpenda nani, lakini mahaba yamenijaa. Mungu fahada akakuongoza kwamba ni mimi unipendaye ya Muhammad. Na dalili ya kuonesha dhalal huja kwa mapenzi ni sura hii Yusuf kule mwishoni, kisha wakamwambia tafta utadhkuru Yusufa innaka la fi dhalalikal qadim, wewe uko kwenye mapenzi yale yale ya mwanzo. Naona hapa sasa, hapa ndio ikaja kwa maana mapenzi, inna abana la fi baba yetu unanyonda na Yusuf, mapenzi wazi wazi, manake una mapenzi ya sosfita maana. Ndio kule mwisho akawaambia idhhabu fatahassasu min Yusuf, nendeni mkafuatilieni habari ya Yusuf, wala musikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Wale vijana kisha kama salala baba amezidi, haya hata tu kukumbuka, meshakumbuka tena, umemkumbuka Yusuf, innaka la fi dhalalika alqadim, wewe una mapenzi yale yale ya zamani. Si tumeona yamekuisha ya mapenzi? Si umeona umeshamsahau? Kumbe bado tu humtaya. Na cha ajabu ni kwamba wao walifanya hili kama aya tutakavyokuielezea sasa. Aya tutakayokuelezea ndio sababu iliyowafanya wao, yani walifanya wayafanyayo lengo ni kwamba wao wa replace ile sehemu ya Yusuf. Mimi nampenda fulani. Na haya hutokea sana. Wallahi nimewaambia surati Yusuf ni sura inatupa mwongozo sana. Wewe mwana fulani ampenda fulani, manake hutokea sana namna hii. Kivipi? Hawa ndugu za Yusufu wameelezea wazi wazi, idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabu ila abina, huyu Yusufu apenda sana kwa babetu. Sasa ikiwa apenda tumfanye nini? Tumuondoshe, sababu akiwa hayuko hana budi baba atatupenda sisi. Kwani aliwaambia baba akimkosa huyu atawapenda nyinyi? Mwani muliona wapi mtu akimkosa ule humpenda ule kama ule? Kwani kila mkosae mtu humpenda ule ule, humpenda ule alompata sasa kama yule? La. Lakini mwanadamu shetani akimuingia humwambia wewe mvundie huyo, ndio wewe utapata nafasi. Na hii hutokea haswa kwa wenye wake wawili, watatu, wanne, au mtu ana mkewe mmoja, mimi mke wangu ni mmoja, pangine ndugu zangu hawasikizani na huyu mke, wakaona ndia ya kufanya wamlete mke mwingine aingie kwenye hii ndoa yangu, alafu huyo amkick out huyo aliyoko kuanzia zamani, huyo atashika nafasi ya yule alokuambia nani. Na wakaona wao kwamba huyu ndugu yetu ametawaliwa na huyu mkewe, hatusikilizi tena sasa sisi, hatupendi tena sisi, nini, ni mke amemtawali, la kufanya ngoja tumwetee mke mwingine. Alokuambia nani? Hii surati Yusuf yatuonesha hawa walifanya zitimbi miaka 40, baba na mwana wa mezidi mahaba. Wao walimuondosha Yusuf, lengo na madhumuni ni kwamba baba akimkosa Yusuf tatupenda ewe. Sasa baba amekuwa hata kuwauliza hali, baba amekuwa uketi chumbani haswa ameifungia tu ndani, Yusuf, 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 Yusuf. Afadhali ngaa pale alikuwa na Yusuf hapa akiita Said Majidi alanto, lakini sasa hawaiti, hataki hata kula nao. Mlilia choyo hengezwa. We pale ilikuwa angalau ule baba akija na Yusuf akikaa kila na nyinyi, we mukaona muate tukisha kumuondosha huyu Yusuf, nafasi ile tutaipata sisi. Na wengi ufeli katika haya. Nasikiliza Qur'ani yatuambiaje? Uktulu Yusuf. Sasa baada ya kukaa wakadiscuss uktulu Yusuf. Siku zote mtu akitaka kufanyia baya, kama kweli ni ubaya, hakutaji jina lako. Maliza yeye mbwa hiyo.
Lakini akisema malize fulani, akitaja lile jina, ametaja hana budi, lakini si mbaya hoyo. Manake asokupenda hata ina huwa hataki kufanya nini jina kulitaja. Ukimwona mtu ametaja jina lako, jua bado hajakutokea. Mimi sikupendi we mume wangu Izudin. Mrongo we. Mrongo. Haya tumeyapata wapi? Kwenye surati Yusuf. Mtu akakutukana na akataja jina lako, manake alikuwa akwambia kwenda paka wahid wewe, si ndio? Usikie mtu akwambia namna mimi paka. Mimi paka vipi na mimi binadamu? Na wewe ukakasirika, mimi paka, maana wewe hujiamini. Kama ulikuwa hujiamini wewe si paka, utauliza mimi paka? Maana mtu akwambia kwenda paka wahid, mimi paka. Sasa wewe mwenyewe hujiamini. Kwani wewe ushakaa siku moja ukajiuliza mimi ni binadamu au paka? Sasa wewe si una yakini mpaka? Sasa mtu amekwambia paka, yaani ulalamike kwamba mimi paka? Wa sasa uniuliza, unashaka sio? Sasa dalili ya kuwa mtu ikiwa si mbaya kwako wewe ni wakati anapokutaka kufanya baya, akikutajia jina, jua hajamaliza ubaya na wewe. Lakini akifika top ya uwa lile shenzi, uwa lile pumbavu, lakini akisema fulani, akalitaja lile jina, bado uktulu Yusufa. Wa kwanza akasema hilo. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura anavyowapenda, hakutaja nani alosema. Mmoja wao katika wale ndugu walisema uktulu Yusuf. Mwingine akaona hii si suluhisho, ya nini tumuue? Awitrahuhu ardan, mwekeni mbali, mwekeni ardhi ambayo kwamba aingiao ni tabu kutoka na alotoka ni tabu kurudi. Yani mwekeni kwenye ardhi ambao kufika tu hiyo ardhi ni shida sana. Huyu ni wengine. Ardhi kama lengo la kumweka mbali kwenye ardhi ya mbali, yakhlu lakum wajhu abikum, utaufanya ule moyo wa babake uwe sasa hauna hana Yusuf, utakuwa mtupu. Ukiwa moyo mtupu na moyo leo umezoea kupenda, itabidi sasa akupende, awapende nyinyi. Sikiliza, sikiliza fikra za kishetani. Watakunu min ba'dihi qauman salihin. Na msijali, shetani sasa hukujia hapo, usijali, baadaye mtatubia, mtakuwa waja wema. We fanya dhambi, we piga sasa hivi, bado kali kijana, we vuta bangi, kisha utatubia. Kwani ule babako muona vile sasa hivi? Babako alikuwa mkorofi, lakini Mungu amemfikisha umri ule, wewe utafika? Unaona? Shetani kuja hapo. Wewe unayefanya babako ameteza kweli kweli, babako mpaka miaka 60 bado yuala pare. Wewe ngapi sasa? Siogope bwana, raha jipe mwenyewe bwana. La haula. Kwa nini? Watakunu min ba'di nyifa, yani nyinyi muue mtu kisha murudi mto, yani wa Mungu aketizia wangoja nyinyi tu, uweni muwe mkatubie, mimi nawasubiri tu, hakuna neno. Hakuna mgoyo. Lakini shetani ni mbaya sana. Shetani hakukatishi tamaa ya kuwa we mwema. Mwanzo fanya baya. Ukisha kufanya baya huja akakwambia usijute. Wewe umefanya nini bwana? Wewe umeua mtu mmoja, watu Waarabu wameuana kweli kweli, wewe umefanya nini wewe? Ha. Subhanallah. Yaani shetani step ya kwanza hukupa hope, wewe fanya, usiogope. Lakini ukifanya baadaye, watakunu min ba'dihi qauman salihin, takuwa mwema. Sijali wewe. Ukishakufanya hilo utatubia, utakuwa wali min awliya illah. Yakhlu lakum wajhu abikum. Manake kizuizi kikubwa kinachofanya baba siwapende ni Yusuf. Kwa hiyo mkisha kumuondoshea Yusuf, khalas. Nyinyi tayari hapo mtakuwa waja wema tu. Msiwe na wasiwasi. Mtapendwa. Na hapo utakuta kwamba kuna watu hutaka kuwa wema kwa kutengeza kwa kufanya mambo ya maslahi ya kimaisha yao. Muondoshe mtu duniani kwa ajili gani? Mapenzi tu ya dunia.
Kisha watarajia wewe uwe mwema kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio wako watu wengi sana. Leo kuna watu itikadi yao, mimi fulani akiwa hai mimi sitopata, mambo yangu hatoenda sawa, lilobakia lazima nimuondoshe, lazima aondoshe yeye ndo mimi nipate kuishi. Subhanallah. Kama yeye katika fikra zake, huyu ndo ananisababishia mimi riziki yangu ipungue, huyu ndo ananisababishia mimi riziki yangu iwe na shida, huyu ndo anasababishia mimi maisha yangu yawe na tabu. La, riziki yako haiye. Ndugu wawili pata, yani maana pata, wamezaliwa kwenye, wamebeba kwenye mimba moja. Riziki ya huyu kile cha kiloandikiwa huyu hata hakishopoki akakinwa huyu, hata maziwa haiwezekani wakati ikiwa ni wa huyu, huyu anwe, huyu atalala, na wakati wa huyu wa huyu, huyu atalala. Hawezi kunwa na huwezi kunwa. Sasa mpe mwendani wake. Pale usemapo mpe mwenzake ni kwamba riziki ya huyu imesha stop, sasa ya huyu. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akinyonyeshwa hakubali kunyonya titi la kushoto. Sema kuna mwenzangu, mimi nitakunwa la kulia tu, mwenzangu atakunwa la kushoto, hii yangu na yake. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimwatia Shaima. Na alipokuwa akinyonyeshwa huku yana Hamza, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alibahatika akanyonya na watu wengi. Zamani watu walikipenda sana kunyonyesha nyonyesha, nyonyesha huyu, kumnyonyesha huyu, kumnyonyesha huyu, kumnyonyesha huyu. Bahatika akanyonyeshwa na Hamza. Hamza ni mkubwa wake wa kuzaliwa kidogo tu, lakini walinyonya pamoja. Qala qailun minhum. Sasa angalia, wa kwanza alisema uktulu Yusuf, yeye kisha akasema au itrahuhu, ima muweni au mtupe kwenye pori. Muhimu lengo na madhumuni awe mbali na uso wa babenu, babenu asimuone tena. Qala qailun minhum. Sasa akaja mmoja ambaye kwamba ana masikitiko katika wale ndugu, la taktulu Yusufa, msimuweni. Muona bado la taktulu, angesema la taktuluhu, bado wao wampenda, ni ndugu yao wampenda, lakini shetani tu awatiatia. La taktulu Yusufa, msimuweni Yusufu, Yusufu, Yusufu mwanacho, usimvue Yusufu. Wanamtaja bado, msimuue Yusuf. Sasa tumfanye nini? Wa alquhu fi ghayabatil jub, na mumtupe fi ghayabatil jub, na katika kiraa kingine fi ghayabatil jub, fi ghayabatil jub. Ghayaba ni kitu ambacho kwamba kimeghibu, hakionekani, na aljub ni kisima. Tieni kwenye kisima, nendeni mkaangalie kisima ambacho hakina kamba, tie ndani. Subhanallah. Watu pangiana njama, potezeni, maanake lugha yako sasa na apotezwe. Subhanallah. Angalia haya mambo ya kupotezwa poteza yako kuanzia wakati akina Nabii Allah Yusuf. Watu nyi uiona Qur'ani, watu angalia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifungiwa uchumi. Watu walikuwa hawahisi uchumi, kufungiana uchumi, mpaka alipo Mtume ndio mtu wa kwanza kufungiwa uchumi na Makureshi. Hafai kununua, hafai kuuza. Hawa jamaa kama hawamsomi Mtume huyatoa wapi haya mambo? Isa hakuna kufungiwa uchumi, Musa kufungiwa uchumi, wameyapata wa? Umeona watu wanavyomsoma Mtume? Lakini si Waislamu hata hatumsomi. Sisi Waislamu hata hatumsomi. Wao wameitoa wapi mambo ya kufungiana uchumi? Kasikia Russia sasa imewekewa zikwazo za nini sijui wanazitaje? Zikwazo Kiswahili na nyewe unijibu Kizungu. Zikwazo utasikia wamewekewa zikwazo za nchi, si ndio? Zikwazo za nchi maana yake nini? Hawafai kununua, hawafai kuuziwa. Sawa? Sasa haya yalianzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka ikasababisha Nana Khadija na nani mwingine waliokufa? Ami yake Abu Talib. Walikufa kupitia natija ya ini kufungiwa uchumi, hakuna chakula, wakala maganda ya miti, ikawaathiri, ikawa ndio sababu ya kufariki kwao. Sasa huyu asema la taqtulu, qala qailun minhum la taqtulu Yusufa, musimuue. Badala ya kumuua, wa alquhu fi ghayabati aljubbi, na mumtupe katika ghayaba. Ghayaba ni kila kitu ambacho kwamba kina mkweto, yani kina deep. Yaltaqithu ba'dhu sayara, watamuokota yeye baadhi ya wasafiri. Sayara si gari hapa, wasafiri, musafirina. Mwenyezi Mungu katika sura nyingine asemaje? Suratul Maida, mataan lakum walisayarati, ni starehe kwenu nyinyi na kwa wenye kusafiri. Yani hayawani Mungu ameajalia kwetu sisi ni pumbao, na pia ni kitu ambacho kwamba tutaweza kufanya nini? Kusafiria nacho. Wa alquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqithu ba'dhu sayarati in kuntum fa'ilin, ikiwa nyinyi mwataka kuna jambo mwataka kulifanya, basi fanya hilo, yani fanyeni hilo. Hili ndio jambo hali jambo, hili ndio jambo zuri, hili ambalo kwamba ni sahali. Lakini masala ya kuua ua, tafadhalini jamani, ni musimuue. Lakini sasa tusipomuua, tukimtia kisimani, tuna uhakika gani atapata kutoka? Lakini sisi tumemtia mahala, hatukumuua. Kama yeye atakufa, ni yeye amefanya nini? Amekufa, lakini sisi hatukumuua. Wakusudia wao, maana musimuue, musitumie kitu ambacho kwamba hakina budi lazima kiue. Ambao sengine utakuta baadhi ya serikali nyingine itamshika mtu impige kichapo cha mbwa, kisha asema hatukumuua, alipiga kichapo, lakini mwenyewe kisha akafanya suicide. Suicide sijui ndio hiyo mpaka uivute sini suicide. Mtu mwandike kwa makonde kweli kweli, mangumi ya mashingo na nini, mtu hakuzoea hata kupigwa kwa maneno. Kisha alikuwa ataka unena, subhanallah. Angalia hata katika babul jinayat ukisoma kuna mlango wa babul jinayat, mlango wa mambo ya kisasi kisasi hichi criminal. Katika Uislamu waambiwa kuua kuna aina tatu. Kuna kumuua mtu kwa kitu ambacho kwamba ghaliban chaua, amdu mahdhi hini, yani wewe umekusudia kuua kwa kitu ambacho kwamba chaua, umemshikia mtu aswa to, mnahitaji to ile, si toi to tena, si ya Kihindi, ingawa ya Kihindi upata kukausia, ya kweli ile. Wei toa, sina toa, nakwambia usifanye dhiaka, ukampiga nayo. Oh, kumbe na rasasi kweli. Ah, rasasi kweli, utauawa. No way, kwa sababu umekusudia kitendo kwa kitu ambacho kwamba kawaida chafanya nini? Chaua. Pili ni kumkusudia mtu kwa kitu ambacho huua, ni kumpiga mtu kwa kitu ambacho huua, lakini hukumkusudia yeye. Wewe walenga nyati au nani, swara kwa rasasi ile tu, kumbe jamaa naye upita. Wewe umemuua kwa kitu ambacho kwamba chaua, lakini hukumkusudia yeye. Ya hii yaitwa shibhu mahdh. Mimi sikuwa simlengi yeye, wala sijui kama kuna yeye yuwaja. Mimi mwenyewe nimelenga nani? Mnyama. Lakini au nimekaa juu ya nyumba nimelibeba jiwe la kisawa sawa, namuona mnyama pale, nataka nimrushie, nende mwahi nimchinje. Kulirusha lile jiwe, imetokea yeye. Na mwanadamu ajabu, akiona kitu kiao juu, badala kukimbia yeye ufanya usimama pale pale.
Akakisubiri. Hii tutakwambia nini? Shibhul mahdh. Alafu kuna ya tatu, amdu khata. Umemuua mtu kwa kitu ambacho kawaida hakiui, kikoto. Piga mtu kikoto akafa, mtu ufa kwa kikoto, lakini pengine ule ushingo akapata heart attack, manake umempiga mbele za watu, au umemtukana mtu, mtu ufa kwa matango. Lakini wewe ukaona watu tukanana kila siku, lakini kuna watu wengine hawakuzoea kutukana, wakamtukana mbele za watu, pengine umemtukana amefuatana na familia yake, lile neno ukimwambia likampa heart attack ule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii twaita, hii pia nayo ina hukumu yake katika sharia. Haikuacha kitu chochote, ima ukusudie kwa kitu ambacho chaua na ukakusudia kumuua, au umepiga kwa kitu ambacho chaua lakini hukukusudia kumuua yeye, ni hiyo kumlenga mnyama, au umempiga umekusudia kumpiga yeye lakini kitu ulompigia kawaida hakiui. Kila mmoja amewekewa hukumu yake. Sasa hawa wasema la taktulu Yusufa, musimueni Yusuf. Sasa tusimuue, tufanye nini? Qala qailun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqithu ba'dhu as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Haya mazungumzo yote wao wana discuss, wao wapanga, huyo Yusuf hawajampata. Yani kama kusema oe, sisi tunataka tukamtukue Yusuf. Ehe, tukimtukua ndo tupangeni basi kabisa. Wao hawajui watapewa Yusuf wala hawatopewa, watapata nafasi ya kumpata huyo Yusuf. Zima zifeni, zimeni zifeni. Lakini wateni tupange kabisa, tupange kabisa. Je, dili yetu ikiwa tutafanya nini, tutafanya nini, tutafanya nini, tutafanya nini? Si mwanzo nyinyi mwe mmeshaambiwa tusichelewe, maana hili ni jambo tunataka pap pap. Umeona? Tuwe na plani kabisa, ili tukiwa tumefaulu kumpata tunajua tunaenda kumaliza maliza maliza. Angalia Qur'ani yafundisha watu namna gani watu wakiwa kwenye jambo lolote hata baya, kuweni na nidhamu. Kuweni na nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana. Sasa wamekuja kwa baba. Kawaida ikiwa wewe wajimakini kwa mtu, humwambii bwana, bwana naomba uniamini. Ukimsikia mtu amekuja, Said, please naomba uniamini. Najua wewe uniamini lakini naomba uniamini. Mjue kwamba huyo mtu ashajijua kitambo kwamba yeye haaminiki. Hawezi, anayeaminika hakwambii niamini. Mtu akikwambia bwana wallahi naomba uniamini, ujue huyo mtu haaminiki. Bwana napenda uhakikishe hakwambiao ni kweli, maana yake hasemi kweli. Tumeyapata wapi? Sikiza. Qalu ya abana, e babetu. Wakaja sasa ndugu, malaka la ta'manna ala Yusuf, mulimtaka lini? Mbona unani wewe hutuamini sisi kwa Yusuf? Kwani nyinyi mmemtaka lini? Mulikuja wakati gani ukatuambia mimi tupe Yusuf? Hamujawahi kunambia. Lakini kwa kuwa wao wenyewe walikuwa si waaminifu, wakaja kuomba kwa lugha ambayo kwamba yadhihirisha kuwa wao si. Ndio tukasema jana, lengo la kuelezea kisa cha Yusuf kupitia Qur'ani, utamu wake iko katika haya hizi sentence. Lakini kwambia tu wakaja, baba turuhusu na sisi. Kwa nini mtu atumie tamko ba nipe na mimi gari sitoigonga?
So mimi nimekwambia utaigonga. Mimi nimekwambia utaigonga, lakini maana yeye kukwambia ba nipe gari sitoigonga, kwamba yeye kawaida yake ni nani? Mgongaji. Ba niruhusu leo usiku nitakwenda mahali sitochelewa. Kumbe wewe una tabia ya kuchelewa au unayo fikra ya kuchelewa. Sasa maana kukwambia vile ili likitokea jingine akwambia wewe uliniambia mimi sitochelewa, sikujua baba kama nitachelewa. Alikuwa tayari analo kwenye fikra mapema. Tuko wewe bwana, tukua tu hatutokosana. Ndio mwanzo wa kukosana, ndio mwanzo wa kukosana. Ukitaka kukosana wewe musiwe na maelezo kamili. Awe tukua tu mimi na hatutokosana bwana, mimi nitakumesala wewe, hata kama hutonipa senti haina neno, subutu haina neno, hebu mwambie basi, basi sikupi. La, watu wengine bwana, ufikiri kwani nimepewa bure mimi? Kwani nimetoka mbinguni? Sasa wewe ulinena hata kama pesa hutonipa haina neno, ndio neno kubwa. Vitu viwili usikubaliane katika bei, haina neno na nipe chochote. Nipe chochote kwa muungwana ni ghali, kwa sababu kila akitoacho akiona bado hakijawa chochote. Usikubaliane katika bei, nipe chochote na haina neno, itakuletea maneno, hata si neno, si neno moja hiyo itakuletea maneno, maneno wa manga mingi. Sasa angalia, qalu ya abana ma laka la tamanna ala Yusuf, kwa nini hutuamini sisi kujua Yusuf? Na siku zote ukisikia la ta'manna amana, ni kwamba mmoja amesema na wengine wakasema eh. Hawawezi kwamba wote wamekwenda wakasema babetu, yani kwa pamoja kama kwaya, babetu mbona utuamini? Lakini ni mmoja amesema na wengine nao wakaifutilia nini? Pondo. Sisi unaenda kutilia pondo. Alweli, wajua maana pondo? Wajua pondo? Pondo wajua? Mimi mwambia nyinyi mkiwa hamuyui niulizeni. Pondo ni ile kwenye jahazi ile ukitia ile waambia umetilia na pondo, maana yenyewe henda ukaitilia na pondo izidi kwenda. Sasa yeye atasema, mmoja atasema baba, mathala nyinyi mtaka kwenda mahala hivi, mara nyingi uangalia yule ambaye kwamba baba hamkatalii katalii, ba leo tutakwenda mahala fulani, manake unajua siku nyingi hatujenda. Kweli baba, siku nyingi unajua hatuja, umeona? Na wale nao yani waoneshe kwamba hili jambo tulitakalo ni ili baba asipate kuambia we hizi ntili zako wewe, kijana ntili wewe. Na sisi pia la ta'manna, yani wao amana ala qauli akhihim ya abana, babetu, baba la ta malaka la taman, kwa nini hutuamini ala Yusufa, hutuamini kwa huyu Yusuf, na sisi tabia yetu kwa Yusuf, wa inna lahu, na sisi siku zote juu ya Yusuf la nasihun, ni watu wenye kumnasihi, ni watu wenye kumpenda. Kwani mimi nimewaambia nyinyi ni mbaya kwake? Kwa nini mwataka kudhuhurisha uzuri wakati mimi sijawaambia mimi nina wasiwasi na nyinyi? Ukimwona mtu shemeji wewe safiri tu bwana, mimi usiwe na wasiwasi na shemeji yangu. Hey, hasafiri. Hasafiri. Jua shemeji, mimi naondoka, hata kwa hakuna mtu hapa. Shemeji yako mwangalie angalie. Shemeji wala usiwe na wasiwasi bwana. Wewe jua umemwachia mtu mwaminifu. Subhanallah. Ha! Angalia wamenena ndugu zake Yusuf. Walinena nini? La ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun, na sisi ni wenye kumnasihi. Na hii ya kuonesha kwamba saa ingine mtu yazungumza mwenzake akamsapoti, ikawa wataambiwa wote wawili ndio waliozungumza. Ilikuja katika wakati wa Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Harun, wakati Nabii Allah Musa alipomwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Kad ujibat da'watukuma. Nabii Allah Musa ndo aliyosema maneno haya, lakini Mungu asema dua zenu zimejibiwa. Kwa sababu gani? Nabii Allah Musa alikisema Rabbana tumis ala amwalihim, Nabii Allah Harun akisema amin. Okay, hivyo hivyo ndio hivyo alivyonena Musa, ndio ya Rabbi. Mungu akamwambia basi dua zenu zimejibiwa nyote wawili. Ya abana ma laka la tamanna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Ehe, sisi huyu tutamnasihi, yani maana nasihuna, yani tutamwangalia sana, tutamtunga, wala hatupatikana na madhara, wala hatupatikana na shida, hatupatikana na tabu. Arsilhu ma'ana, arsilhu ma'ana, mpeke na sisi. Kwani nyinyi mimi mmewapeka? Kawaida ukimwambia mpeleke na sisi kwamba mimi nyinyi mmeshawapeleka. Lakini angalia uslubi technical kwamba wewe tayari sisi tupa ruhusa, mpe na yeye ruhusa aje na sisi. Nyinyi mimi si hapa ruhusa kwenda. Lakini ba kesho ba tupe fulani twende naye bichi. Kwa nini mimi nimewapa ruhusa nyinyi mwanzo mwende? Lakini tayari washamfanya baba kwamba wewe sisi umeshafanya nini? Umeshatupa ruhusa. Manake ilikuwa waje baba tupe ruhusa twende mahala fulani, na twakuomba na huyu ndugu yetu pia tuachie na yeye tufanye nini? Twende naye. Sisi tayari we baba ushatupa. Muliniomba wakati gani? Sasa saa nyingine watoto hukujia ukamwambia ba ni leo ile siku twenda kule. Manake wao wakuelezea kama tayari wameshafanya nini? Kuna watoto wajanja. Arsilhu maana. Surati Yusuf hiyo. Mungu akwambia elewa, kuna watu watakuja kukwambia kati boss, ni leo ile siku, si ni kesho nini ile ukanambia nikiwa tayari sijui na kijana yako pia utataka nende naye. Wewe kwanza umeniambia mimi unataka kwenda. Khalas, yeye ashajihukumia kwamba wewe ushamwambia nenda, bado sasa umpe hoyo tu. Arsilhu maana, mpeleke pamoja na sisi ghadan, kesho. Tena leo kwa kesho. Hapa yaonesha kwamba usimpe nafasi ya kusema nitaka kufikiria. Ukiona jambo na wewe unataka kulifanya na lile jambo ni muhimu, usimpe time ule mtu wa maana kumwambia basi angalia siku tupe ruhusa, ambia basi nitawajibu. Utampa nafasi ya kufanya nini? Kuna mpango gani? Arsilhu maana, kesho wewe tupe ruhusa twende naye. Hakuna tena time, kesho ndo hiyo itabidi haya nendeni. Sasa ni wewe itabidi kuwapa zile instruction za kuwa mukenda fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini hakuna tena ile time ya kuambia basi wateni nifanye nini, fikirie. Ni kama pale zingine mke wako aje akwambia ile harusi kesho. Harusi gani? Kwani sikukwambia? Mimi wallahi najua mmekwambia. Haya, ajua yeye hakukwambia, lakini angekwambia pengine ingekuwa harusi yenyewe itakuwa nini, itakuwa nini, itakuwa nini, itakuwa nini. Lakini ameshakwambia harusi kesho, huna time ya kuweza kuijulia. Na yeye lau ukamuuliza harusi yenyewe ni maulidi mbalo, tasijui. Hakuna time ya kufuata. Ni zitari, ni zibao, ni ana shida sijui nini, tasijui wallahi. Na ile kadi hata sijui imeiweka wapi. Ona? Yaani akufanyia conjecture ili usipate nafasi ya kuliulizia lile jambo, wewe nafasi iliyobakia kumwambia haya nenda, lakini usichelewe. Ndio imetoka hiyo. Arsilhu maana. Kwa nini we ghadan? Kwa sababu tukiweka mbele zaidi utapata kuistadi hii ni trip yetu. Ukiistadi utatufedhehi. Manake angeweza kumuita Lawi, ndo hebu niambia kesho mwenda wapi nyinyi? Twenda kule twenda Mandhari. Wapi? Shimoni. Shimoni. Mwataka kufanya nini? Nataka kufanya kadha kadha. Mwite Yahodha ndo. Kesho mwenda wapi? Twenda Mtwapa. Huyu Huyu naambia shimoni, huyu mtu hapa. Umeona? Lakini time hakuna tena time ya kuweza kuinvestigate ile safari, kuifanyia uchunguzi ile safari. Khalas, iliyobakia ni jambo moja tu, kuambia ala barakatillah fi amani. Boss, milivu yangu kesho. Ah, unaambia leo. Hata huwezi kurudia lile kalenda ukaangalia, utakuwa hai sawa. Lile kukuuliza tu, umeweka mtu akusimamia sawa sawa, basi ufanye nini sasa? Yeo kwa kesho. Umeona technical hizi. Arsilhu ma'ana gadan. Ehe, ha mwenda kufanya nini? Yarta. Maana yarta, atakula atakavo, atakunwa atakavo, atateza atakavo. Kawaida kilima hichi Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Laula albahaimu rutta, ndo hii ni rata, yarta, rataa yarta. Lau si wanyama kulisha. Wajua yule mnyama kwenye malisho hula kinyume mnyama kuwa kwenye malisho na mnyama kuwa kwenye boma. Akiwa kwenye malisho hula mara akarukaruka, mara akatezateza, mara akafanya, na ndio akafananisha trip, hii ni tripu yao, kufananisha kama wendao shamba. Hichi kijana kitapata kula, kirukeruke, kitezeteze, kifanye yao, kifanye nini, kifanye, si ndio hiyo raha vijana? Ende huku kijana hapendi ati kijana umtizie kwenye mlezi tu, umpeka huku kimpeka huku, ataka ukiate kifunguke. Okay. Kende huku, mara kimekwenda huku, mara kimeruka huku, mara kimeturia hichi. Basi muate kesho tutakwenda naye yarta wa yalhab. Yarta wa yalab, na atateza. Pia hapa yatuonesha kuna umuhimu kuwapangia vijana sehemu ya kurata, ya kula na kurukaruka, na sehemu ya kucheza cheza. Haifai kuwahini vijana na vitu viwili, kupumbaa na kucheza, ndio mahala pao. Hata kama mwakumbuka miaka mitatu nafikiri tulielezea hapa darasani madhumuni ya ile aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innamal hayatu dunya la'ibun wa lahun, tukaifasiri kwa kuelezea stage za watoto. Ile ndio yaelezea stage zako wewe, stage zako wewe. Laibun, mwanzo ucheze, kisha wa pili nini? Lahun, upumbae, penda pumbao. Miaka 7, kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka 7 kijana apenda matezo. Kuanzia mwaka wa 7 apenda pumbao, TV, simu, mpaka miaka 14. Baada yake wazinatun. Akifika miaka 4 sasa mwangalie saa zote kioni, ufanye masharubu namna hii, fanya nshi namna hii, penda lipstick, penda lip shiner, midume mpaka wanaume utia ankuleye shadow, utia malensi. Mungu ameshasema wazina. Akisha kutoka kwenye miaka 4 ni kioo tu kuruka. Akikosa utamwona akitaka kuingia mahala mwanzo kwenye simu. Ajiangalie vizuri, kofia imekaa sawa sawa. Nguo tena hatoki mpaka afanye nini? Apige pasi. Zina. Kisha namal hayatu dunya laibun wa lahun wa zinatun wa tafakhur. Sasa baada ya miaka 21 sasa atakawe na kazi yake, atakawe na maskani yake. Tulisherehesha kwa urefu hii aya, darasa nzima ilikuwa namna hii. Nimeiandika stage za mwanadamu, miaka 3 au miaka 4 hapa hapa Shibu. Kisha watakathurun fil amwali. Sasa atakujua na akaunti zangu ngapi, watoto wangu wangapi, watoto wangu wasoma wapi. Angalia mali yangu haya, angalia kazi, angalia watoto wangu hawa. Mungu aelezea ndani ya Qur'an. Sasa hapa atuambia arsilhu maana, mpe nafasi twende naye, mukamfanyie nini? Tukamfanyie jambo ambalo kwamba kila mtoto apenda. Watoto wapenda mambo gani? Yalab, yarta wa yalab. Atakula vizuri. Manake mtoto kula akiwa shamba hula vizuri zaidi kuliko akila akiwa nyumbani. Usisikie. Na ndio ukaona wale watoto wa kishamba huinukia na afya nzuri kuliko hawa wetu wa glucose na Cerelac, sijui nkula Cerelac na nini. Ule Ule pengine ntiti la mama tu, lakini hula kwa, yani hula bibasat, atakapo atakula hapa. Wewe ukimwandika chakula saa zote, kwanza wedha ya shamba ina tabia ya kufanya nini? Kulisha. Wewe ukiwa huli, ukiwa shamba huli mjini, kwa sababu hakuna kitu kilishacho kama rangi ya green. Rangi ya green ni hupendeza kulisha sana. Yalabu yarta wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutamlinda. Kwa nini mumlinde? Kuna tatizo gani mpaka alindwe? Na nyinyi mwendao naye nyinyi. Angalia hizi ibara zitumikao, kila ibara katika Qurani ya kufundisha wewe kwamba kuwa makini, mtu akikuelezea jambo usikubali mwanzo, angalia amezungumza kwa, ametumia matamshi gani. Bwana wata twende naye inshallah, na hakuna jambo litakalo kumpata. Kwani watu hupatikana na nini wakienda huko? Watu wakienda huko, manake mtu akikwambia bwana niombe Mungu nenda umra inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie tufike salama, tusipatikane jambo lolote. Maana kawaida enda umra henda akapatikana na jambo baya. Lakini mtu kama siku hizi ni nadira mtu kizomo muuliza vipi bwana mipakani, kwa sababu khalas mambo si kama pale zamani, mambo kidogo yamepungua. Sisi mashallah, juzi nimeenda zangu Dar es Salaam kwenda na kurudi, sikuulizwa sijui vaccination wala nini wala nini. Kasema mashallah, sijui kwa ajili ya Ramadhani basi sijui. Wameshiba labda. Hawakuniuliza chochote, hakuniuliza kwenda wala kurudi. Ingawa boda ya kwenda mmeingilia Tarakea. Kule Tarakea sio Tarakea, Tarakaya. Loitoktok kule mmeingilia kwa kule, hawakutuuliza chochote. Kutoka kurudi mmepitia kwa hapa Lunga Lunga, pia hawakutuuliza sindano wala, manake sindano kawaida hapa boda hii ya Horohoro afadhali wale healthy waweza wasikuuliza, lakini migration utafikiri ndio idara yao ile. Ati usimpe pasipoti mwanzo mpaka umuoneshe vaccination. Ingawa mimi niko vaccinated, lakini hawakutuuliza. Sasa ile ibara atakayokutumia mtu, kama Mwenyezi Mungu atutanabaisha kwambia muangalie maneno gani yazungumza, sisi tutakwenda naye inshallah na atarudi salama. Kwani huku endao hurudi vipi? Huku kawaida endao kule pikniki yenu mnaokwenda, akirudi kawaida hurudi hali gani? Ha? Sasa yani kunambia atarudi mzima, atakwenda kuoga inshallah na hana neno. Kwani aogae kawaida huwa na neno? Lazima hapa kuna neno kwa kusema hatakuwa hana. Jamani, Surati Yusuf yatufundisha hii. Wanao wakija, mkeo akija, mumeo akija, mwambie mke wangu mimi nenda inshallah, hakuna neno, hakuna lolote litakalotokea, wala usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu, sina mwingine. Huyo ndio tahadhari naye. Wewe wala usibabaike. Lakini akuelezee, usijali, kuna mwenzako huko atakusimamia mambo vizuri. Kama atakupa ruhusa, lile begi litanywa petroli hapo hapo lichomwe. Arsilhu maana, mtumilize. Ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun, na sisi kwa hoyo Yusuf ni wenye. Katika hadithi Ibn Abbas atuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipita sehemu akaona jamaa wafanya wafuma. Unajua kufuma mikuki ile mishale kutupa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, Remi bani Ismail, tupeni watoto wa Ismail, fa inna abakum kana ramia, babenu alikuwa ni mtupaji, yani kwa hodari kwa mambo. Na Sayyidina Umar asema aulimu auladakum rimayata wasibahata waljawada, wafundisheni watoto wenu kupeleka farasi na kuogelea na kurusha vyembe. Lakini siku hizi ukionekana serikali inakwambia wewe utakuwa gaidi. Kajifundishe kuoga tu angalau. Kajifundishe kuoga. Ifundishe kuoga, sio wewe uketi kisiwani. Ajabu mtu keti kisiwani na haisikowea.
Lakini jifundishe. Ni kwanza ni matezo ya kiume, kuoga, kwenda mbio, kama hiyo kufuma, ni matezo ya kiume, yatakiwa watu wayajue. Na kuna watu wengine maskini matezo ya kiume yote hawayajui. Jua karata. Mwanamume mzima akwambia mimi kwa karata hodari. Hey, mwanamume wewe kwa karata hodari kama matezo ya kiume hayo? Taka uwe hodari kwa matezo ya kiume. Pili, hii aya yatuonesha kwamba kuna muhimu watoto watezeshwe. Kuna muhimu, wasipotezeshwa utotoni watateza ukubwani. Yule anayewafunga funga watoto hawapangii kucheza cheza machezo ya kitoto. Wanawake wa watu, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemuoana na Aisha, lakini na Aisha bado kijana, akiwaruhusu wanawake kuja kucheza naye. Hupita akamwona uteza matezo ile ya kutengeza mwana sanamu ule wa mia ule. Amembeba akimuuliza Aisha, ho nani? Huyu ndo mtoto wangu. Na yeye uozewe, habari hana. Kikali kitoto. Wateni watoto wateze, madamu matezo yao ya kike wateze. Wanawake wana matezo ile nyuro, sijui wana matezo kombolela, sijui wana matezo sijui nini. Yale ya kike waatiwe wale vijana wateze. Na wewe mwanamume kateze matezo ya kiume. Na asipoteza ujanani atakuja kukugharimu ateze ukubwani. Sasa, wewe toka wapi? Ah, toka game kidogo. He, wewe paka sasa magemu tu. Kwa sababu hakupata kuteza akiwa ujanani. Wa inna lahu lahafidhun. Tusikilize insha Allah taala kesho baba atatoa jibu gani. Watu wameshakuja kumuomba ruhusa, ba tunataka kwenda wapi? Leta house. Sasa ruhusa itatoka au watakatazwa insha Allah taala. Kesho usichelewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Na hapa ndipo pabaya sasa. Hapa pa baba, tahadhari, usiwafundishe watoto wako kudanganya. Saa ingine we mwenyewe utampa linki mtoto, bwana ndo nidanganye hivi. Sasa hapa pa kesho usipakose insha Allah taala. Naam.